Mtazamaji wa Nashon TV, habari gani na asante tena kwa kuendelea kusalia nasi katika taasisi na tetesi za usajili mbalimbali kutokea hapa klabu za Tanzania ambapo zinahusisha kusajili wachezaji mbalimbali. Na leo tuko katika viunga vya Young Africa. Ni kuombe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, huja like, huja comment, uweze kufanya hivyo ili kwanza kupata taarifa mara baada tunapoziweka hapa Nashon TV. Mimi kwa majina yangu naenda kama Nashon TZ. Pale Instagram utanipata hivyo Nashon TZ, Facebook Nashon TZ, TikTok pia utanipata hivyo kwa majina hayo hayo. Kwa siku ya leo bana, nimekuletea habari kubwa kabisa ambazo zinahusisha klabu ya Yanga, ambapo pamoja na kwamba Yanga tunajua wamefungiwa na FIFA kufanya usajili, na sio FIFA tu, na hata shirikisho la soka Tanzania TFF wamewafungia Young Africa kufanya usajili kwa sababu kuna madai ambayo wanadaiwa na wachezaji wao kwa hawajakamilisha, na pia TFF wana kesi nao hawajafanikiwa kuisolve, ambapo sasa inawapa ugumu zaidi kufanya usajili hadharani. Lakini kwa chini chini za kikachelo zinasema Young Africa wanafanya usajili mkubwa kabisa, na leo hii tumepata taarifa kubwa kutoka kwa chanzo chetu cha kuaminika pale Young Africa, ambapo sasa Yanga wamefanikiwa kumsajili Chadrack Boka. Huyu ni usajili mpya kabisa kutokea pale Young Africa, ambapo wamefanikiwa kupata mbavu ya kusaidizana na huyu Kibabage pale mbavu ya kushoto, kwa sababu kama tunavyojua Lomalisa hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga msimu ujao. Kwa hiyo 2024 2025 klabu ya Yanga wamefanikiwa kumpata Chadrack Boka kwa mkataba wa miaka miwili, ambapo atakuja kuitumikia klabu ya Yanga. Huyu ni beki mwenye umri wa miaka 25 tu, hajaenda sana, ni umri kidogo unamsapoti kucheza klabu ya Yanga, na ni beki ambaye ni wa kupanda na kushuka, anacheza kama wingback pia anaweza kupandisha mashambulizi na kuanzisha mashambulizi hapo alipo, na anaweza kufunga pia, na ana advantage ya kutumia miguu yote miwili. Kwa hiyo klabu ya Yanga amefanikiwa kuinasa saini yake ili kuendeleza ubabe katika soka la hapa Tanzania, kwa sababu tunajua Yanga wametoka kuchukua makombe matatu mfululizo ya hapa Tanzania, yani tunamaanisha NBC Premier League. Yanga ndio wamekuwa mabingwa mara tatu mfululizo mara baada ya Simba kuachia ubingwa huo. Yanga alipochukua nafasi wamezidi kuonyesha makucha yao, na sasa wanajaribu kufanya sajili mbalimbali ambazo zitawasaidia wao katika kuvuka na kuendeleza ubabe wao. Kama tunavyojua Yanga anaenda kushiriki katika klabu bingwa ya Afrika na wanaenda kuwakilisha na klabu ya Azam. Kwa hiyo Yanga wanajipanga zaidi katika kupambana nafasi za wachezaji ambao wanatoka au wanaomaliza mikataba au wanaoachana nao ambao hawana mpango wa kuwatumia, zinapata warisi wenye uwezo wa kucheza kama wale waliokuwepo na hata ikiwa zaidi ya wale waliokuwepo, ili kuweza kuimarisha kikosi chao katika mashindano ya klabu bingwa na hata ligi ya ndani pia. Mimi nilikuwa na wewe ni Nashon TZ kutoka hapa Nashon TV. Nikusii tu wewe ambaye bado hujasubscribe, huja like, huja comment, uweze kufanya hivyo. Pia mitandao ya kijamii inapatikana kama Nashon TZ, Facebook Nashon TZ, Instagram na Nashon TZ, TikTok unaweza ukanipata huko pia. Kwa hiyo nikusii tu endelee kusalia nasi Nashon TV kwa habari nguri za kimichezo zaidi. Asante na nikutakia wakati mwema.